Chuma, Chuma, Chuma!
Kibilu, bado upo hai? Ah, asante Mungu. Kweli upo hai Kibilu?
Najua mke wako kakwambia kuwa mimi nimefariki. Katika fikra zake anawaza kuwa mimi nimekufa, lakini usimwambie chochote kama umekutana na mimi. Natamani afahamu hivyo hivyo kuwa mimi nimekufa.
Kibilu, mimi najua fika kwamba mke wangu mimi ni mbaya hivi sasa. Hakuna kitu ambacho kinatokea kwa mke wangu mimi sikijui. Mtazame Kibilu sasa hivi jinsi nilivyo. Kibilu, mimi muda wote ni wa kulia. Kibilu, mimi muda wote nakaa na mawazo. Kibilu, mimi nahitaji familia. Kinachonitesa mimi sina mtoto. Leo hii tunaona watoto kibao. Mimi nawapita umri lakini leo hii wana watoto, mimi sina mtoto. Kikweli mimi Nyalisa ananichanganya sana. Mimi naomba msaada wako sana Kibilu.
Ba mdogo, hautakiwi kukata tamaa mapema. Wewe ni mtoto wa kiume, inabidi ukae chini ufikirie unafanyaje.
Kibilu, mimi nachoka. Kibilu, mimi nachoka. Naanza kujifikiria mimi ni mtu aina gani? Mimi nimemkosea nini Mwenyezi Mungu kwamba nimeenda kutafuta mwanamke ambaye ni mbaya kwangu? Eh? Inafika stage, yani Kibilu mimi sielewi, nimechoka mama yangu, nimechoka, yani nimechoka, nimechoka. Simhitaji Nyalisa tena kwangu. Nataka unisaidie Nyalisa iweze kuondoka kwangu Kibilu.
Chuma, kwa kuwa mimi nipo hai, basi nakuahidi kila kitu kitakuwa sawa. Wewe usiwaze, na kwa kuwa ushamjua mke wako yupoje, basi usiwaze kabisa.
Vipi Tina, za siku nyingi?
Poa. Vipi kwani?
Safi, umerudi lini?
Kurudi wapi?
Jamani, sikutoka mjini unakofanya biashara zako?
Biashara? Biashara gani na mimi?
Tina, ina maana unataka unifiche hadi mimi? Bora hata ungetuambia tungekuwa hata na sisi tunakuungisha. Kijiji chote kinajua kama unafanya biashara za mazao mjini. Ina maana haujui kama unafanya biashara au ndo vile?
Biashara ya mazao? Yaani wewe hivi ni bado tu unaendelea kunitafuta? Mmepangana ujinga na wewe bwana wako akakwambia mimi nafanya biashara ya mazao mjini.
Basi sawa, tuachane na hayo. Vipi kuhusu mdogo wako Recho? Anaendeleaje?
Recho? Wewe Recho umemjuaje? Huyo ni mdogo wangu mimi. Wewe umemjuaje? Na ninajua kabisa Recho yupo shule mjini anasoma. Vipi?
Ina maana ndio umerudi sasa hivi haujaenda nyumbani kwako au yani inakuwaje? Recho yupo kwenye hichi kijiji muda mrefu sana.
Unasema?
Recho yupo kwenye hichi kijiji muda mrefu sana. Ngoja tu nikupe historia fupi ya Recho na mimi kuhusu kumjua Recho. Kuna siku nilikuwa kwenye matembezi yangu huko mashambani, nikamkuta binti amelala, hajitambui. Kwa wema wangu nikamchukua nikamsaidia kwa sababu simjui. Nimemsaidia kwa wema tu. Nimemsaidia, baadaye alivyokuwa anaendelea vizuri nikamuuliza, unaitwa nani, umetokea wapi? Ndo akanijibu anaitwa Recho, ametokea mjini, kipindi anakuja njiani nimekutana na matatizo. Ndio pia akaniambia kuhusu wewe ndugu yake umeolewa kwenye hichi kijiji.
Ina maana unataka kuniambia Recho tunaye hapa kijijini?
Yaani hivi ninavyozungumza na wewe Recho yuko hapa, kwa sababu kuna siku nimekutana naye pia njiani, amevaa kama sisi hivi. Nimemuuliza umeamua kuwa mwanakijiji? Amenijibu ndio. Pia nikamuuliza kuhusu wewe, Akanambia wewe uko mjini unafanya biashara za mazao na tangia afike hajawahi kukuona. Ina maana wewe na mdogo wako hamjawahi kuonana, pia mpo kwenye hichi hichi kijiji. Kwa hiyo cha kufanya, kaa vizuri na mume wako akupe taarifa kamili kuhusu mdogo wako yuko wapi. Alafu kuhusu mimi na huyo mume wako, naomba usinisie vibaya, hakuna chochote kinachoendelea.
Mbona sielewi jamani? Lecho, mbona mimi nimetoka nyumbani hayupo huyu Lecho. Aya ni mauzauza au
Wapenda nao tusegesi au. Katu, hii ndo wazi yako. Ulinisumbua sana, unataka kunioa, kumbe una mwanamke wako. Fatuma, nisikilize kwa makini. Mchukue huyu bwanako, mkalishe chini, umuoshe vizuri, umsuuze vizuri atakate. Na hiyo midevu yake hiyo kama mzee wa miaka 70, we umuoni kwani? Umuoshe vizuri atakate, umtunze. Alafu anapenda sana wanawake za watu na kugombana na wanaume kwa hivyo wake ya kijinga.
Asmai, mbona unaongea kwa hisia kali sana au bado unamtaka huyu kijana?
We binti koma we. Tena koma na ukomai. Hivi kwanza mimi nina mpenzi wangu na nampenda, hata huyu kibenteni wako anajua. Kwa hiyo siwezi nikajishusha kwa huyu mchafu wa kijiji, sina huo muda, sijui umenielewa.
Angekuwa mchafu wa kijiji mngekuwa mnamlilia. Waoneni kwanza. Kato, mbona kila mtu anakuambia we mchafu mchafu? Hebu bwana twende nyumbani kwanza ukaongee.
Twende tutaongea nyumbani mama.
Kijiji chetu Vizegese kimetanda giza zito, wachawi wamevaa suti, wanajita viongozi mitaani mito. Ahadi tamu midomoni, mioyo sumu na fitina. Wananchi wanalia kimya, hakuna wa kusikia kilio cha ndani sina. Barabara zimejaa hofu.
Nyali kama nyali. Ah, Nyalisa.
Musa, nini sasa?
Amna.
Utakuja kufa kifo kibaya wewe.
Amna, si unajua tena. Vipi lakini za siku?
Safi.
Inaonekana umenawili.
Kuna ile mie sio shida zangu, si unaelewa?
Inaonekana shemeji anakulisha mapochopocho.
Umeanza.
Sasa Nyalisa, tuachane na hayo. Ninaona huyu binti ni mgeni katika kijiji hiki.
Musa, utamweza? Unamuona jinsi mtoto alivyonyooka, yupo safi kabisa.
Wewe unanijua mimi mambo yangu. Ndio vitu vyangu vile.
Musa. Basi sawa. Nitafanya kila njia ili uwe naye. Ngoja nikaongee naye nitakupa majibu.
Akukubali. Sasa usichelewe sana basi.
Haya, poa. Mimi tena si unajua?
Ai. Haina noma basi. Ha?
Maunda.
Nini? Nimesikia kila kitu kilichoongea hapa na umemhakikishia mwenzio eti Tena unishindwe. Vile kwanza sio vitu vangu. Mimi na watu weupe wapi na wapi? Mimi mweupe, mweupe, kuna nini hapa?
Wewe nawe, Musa ni kijana mpole sana hapa kijijini. Na imani atakufaa.
Atanifaa? Atanifaa kwa kipi? Labda atakufaa wewe. Na ukiendelea Nyalisa tutakosana. Sababu mimi sipendi vitu vya ajabu kama hivi.
Hawa watu wengine wana bahati afu wanachezea bahati zao. Yaani mimi mwenyewe jinsi alivyokuwa mweupe hivi mimi mwenyewe namtamani.
Ulokosa haya mzee wewe. Shenzi mmoja wewe. Naomba uniambie jambo hili moja. Kijiji kizima wanasema mimi nipo mjini nauza mazao. Mazao gani? Mazao gani?
Mazao? Mimi mbona sijaongea kuhusu mazao?
Achana na hilo sasa. Kuhusu huyu mdogo wangu Recho, naambiwa tupo naye hapa kijijini na tunaye humu ndani. Vipi hilo limekaaje? Mbona mimi simuoni?
Kwani ulishawahi kunitambulisha kwa ndugu yako yoyote? Na huyo Lecho ni nani? Maana ndio wewe unaniambia simjui na sijawahi hata kumsikia.
Yaani wewe mzee wewe. Ina maana wewe mdogo wangu Lecho umjui alikuwa shuleni anasoma mjini. Wewe umjui Lecho wewe?
Mimi simjui, hujawahi kunitambulisha mke wangu au nakusingizia?
Siso, mbona wewe muongo sana? Ina maana watu wote hao wanadanganya kwamba mimi mdogo wangu alikuwa hayupo hapa kwenye hichi kijiji.
Nakwambiaje mke wangu, huyo Lecho sijui kuhusu wanakijiji, sijui mimi chochote.
Au mimi ndo naota jamani. Hivi wewe mzee nikuulize. Unajua wewe mzee wewe ni mwanga. Yaani wewe ni mwanga.
Mwanga tena.
Na hichi ninachokuambia kila siku ni kwa wewe ni mwanga kwa sababu nakumbuka hata mara ya mwisho uliniambia utafanya kitu. Sijekawa umeshanichanganya. Ina maana wewe uliniweka ndani mzukule wako mimi nikasione matendo yako au?
Mke wangu, sijakufanya chochote mimi.
Chochote kipi? Wakati kila siku nakiona kitu kama kilikuwa kinatendeka kwenye macho yangu.
Yo!
Ina maana mimi nililala au? Mimi nililala? Na kumbukumbu zangu zinaniambia kabisa kama mdogo wangu kweli alikuwepo. Hichi kitu sio cha uongo na nitalifanyia kazi. Na nikijua kama mdogo wangu alikuwepo hapa, tulikuwa tunaishi naye, labda mimi nilikuwa ndondocha, utanielezea.
Aliyeniona siku ile pale kwenye mti alikuwa ni Minza. Huyo Minza atanitambua, atanieleza kamwambia nini mke wangu. Nenda kwake.
Maunda, hii imekushangaza kuniona nipo hapa eh?
Kibiru, umegoma kufa. Umegoma kufa eh? Unajifanya una roho saba. Sasa mimi sicheki na yoyote wala sichezeshwi. Pisha kwenye njia hapo nipite.
Nisikilize wewe chawa, kibaraka, mtumwa mkubwa wewe. Mimi kukua wewe kwangu ni sekunde hiyo moja tu na kukupeleka hela madukani. Lakini kwa sasa siwezi kukuua kwa sababu najua lengo lako la kuwa mchawi. Acha utumie hiyo lengo lako, alafu ndo utajua nini maana halisi ya Kibiru.
Lengo lipi unalozungumzia kuhusu mimi? Na unajua nini kuhusu mimi? Au unaniogopa tu?
Kwa sasa huwezi kuelewa chochote, ila ipo siku utajua Lakini acha nikufichie hii aibu yako.
Aibu? Kwani huyu ni nani? Huyu ni binti wa nani anazungumza hivi? Na kwa nini nimeshindwa kumuua? Amepona eh? Sipendi mtu apite kwenye njia zangu. Nitamkomesha.
Kijiji chetu Vizegese kimetanda giza zito. Wachawi wamevaa suti, wanajita viongozi mitaani mito. Ahadi tamu midomoni, mioyo sumu na fitina. Wananchi wanalia kimya, hakuna wa kusikia kilio cha ndani sina. Barabara zimejaa hofu, usiku taa hazimuliki. Haki imefungwa kamba, ukweli hauzungumziki. Mwenyekiti hatutaki, katuumiza kwa maamuzi. Kila kona ni malalamiko, maisha yamekuwa magumu zaidi. Watoto wacheki tena, wazee wanavuta pumzi kwa taabu. Kila siku ni maombi tu, Mungu tuondole.